Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amewaonya walimu dhidi ya kuwafukuza wanafunzi shuleni kwa misingi ya kutolipa karo, haswa wale wa shule za kutwa. Magoha anasema walimu wakuu watakaopatikana wakiwafukuza wanafunzi shuleni watakuwa wanakwenda kinyume na mpango wa serikali wa mpito kwa 1%. Fatma Bugu anaarifu kwa kina.
Katika ziara yake katika shule ya upili ya wasichana ya Karibaribi huko Thika, Waziri wa Elimu Profesa George Magoha alitoa onyo kali kwa walimu dhidi ya hatua ya kuwarejesha wanafunzi nyumbani kwa misingi ya kutolipa karo.
I have directed many times that no teacher in this republic should send a child back home from a day school for any charge which is illegal.
Alisisitiza kuwa hatua kali zitachukuliwa dhidi yao kwani wanaenda kinyume na sheria ya serikali ya kutaka 100% ya wanafunzi kujiunga na shule za upili.
I've had reports, and I think we are going to take very firm action against some head teachers and principals who are still doing that against our national values.
Aidha, Magoha alikiri kwamba ujenzi wa madarasa ya mtaala wa CBC umefikia kilele na wanatarajia kuanzisha awamu ya pili mwezi huu.
I want to commend all my field officers for doing an excellent job. We have 5% more to do, and I think that can be done within 1 week, where most of the houses are just being roofed.
Hata hivyo, Magoha aliamrisha mtandao wa kujiandikisha kwa vyuo vikuu kufunguliwa kwa wiki 2 angalau kuwapa wote nafasi hiyo pasi na tatizo.
All 144,466 Kenyan children who attained the grade of C plus and above, who sat for KCSE 2021, are eligible to apply for degree programs in 70 universities. However, I wish to encourage those who are intelligent that they can also apply for TVET institutions.
Alirai serikali ijayo kuendeleza mfumo mpya wa elimu, akisema umeboresha elimu na kuwezesha wanafunzi kufikia malengo yao kwa urahisi. Fatma Bugu, NTV.